Mashabiki wa WCB wameweza kuipokea vibaya Hanstone kwenda Konde Music Worldwide, na hii imekuwa ni issue ambayo kwa this time imeweza kuwa ni moja ya hot trend news kwa upande wa entertainment za kibongo, na of course issue imeweza kuwa exclusive kabisa na inasubiriwa siku, muda na tarehe tu na wasaa tu wa Harmonize kuamua ambaye ni CEO kuweza kufanya yale mapinduzi katika game la mziki wa kisasa, yani Stone Boy ambaye ni Hanstone kutambulishwa katika lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide. Of course kulishatokea rumors nyingi sana baada ya kutemwa na WCB. Sasa mashabiki ni kama wanahisi kabisa Stone Boy amekuja kufanya kisasi na Diamond Platnumz, na ni baada tu ya kuweza kujisogeza na kutaka ukaribu na Harmonize, na imekuwa ni rahisi sana Harmonize kuweza kumpokea na kumkubali kama moja ya msanii wake ambaye atamtambulisha, lakini pia na kuweza kumsign official katika lebo ya Konde Music Worldwide. E bwana, tukutane kwenye comment za hapa na pale.